Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu.
Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume.
Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada,
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndio suluhisho la matatizo yako.
Maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748869733 na 0659869734.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa letu, na leo ni kipengele cha mwisho kabisa kumtazama mdudu anayeitwa kereng'ende. Kwa lugha zenu nyinyi mnamwita nani? Kijelele. Yule mzee amjui. Lakini yote haya yanakwenda sambamba na maneno ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
pale ambapo aliposema tafakkaru fi khalqi llahi wala tufakkiru fi dhati llah. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fanyieni tafiti. Katika kuwafanyia tafiti kina nani? Viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msitumie muda wenu katika kumtafiti Mungu mwenyewe, kwani ukitaka kumtafiti Mwenyezi Mungu mwenyewe utatokea katika kuwa we ni nani? Ni mujasima, yani utakuwa ni mtu ambaye umempa maumbile Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa ukimwona mtu anakwambia Mungu anayo mikono hakikian, lakini haifanani. Mungu anayo masikio hakikian, lakini haifanani. Mungu anayo miguu hakikian, lakini haifanani. Mungu anavyo vidole hakikian, lakini havifanani. Mungu anacho kifua hakikian, lakini hakifanani. Jua kabisa huyo mtu ni nani? Ni mujasimu, na bila shaka huyu amejiingiza katika mambo mazito sana, na akida ya mtu huyu inakuwa haikubaliki katika taratibu za dini tukufu ya Kiislamu. Tunakwenda sawa? Hataki jinasibu yeye ndo mwenye akida sawa sawa. Kujinasibu si mtu yoyote anaweza kujinasibu, lakini sio akida sawa sawa. Tafakkaru fi khalqillah, ni nyinyi kuwatafiti viumbe wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala, mtamjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Tunakwenda sawa? Tulipokuwa tukisoma yani hadithi za namna hii, mashekhe zetu walituambia kitu kinachoitwa jihazu tanafusi inda al-yasub, kwa maana sistimu ya upumuaji kwa nani? Kwa kereng'ende we mzee. Yani sistimu yake ya upumuaji inafanana na mwanadamu? Je, na yeye ana mapafu kama ya mwanadamu?
Au yupoje katika hali za namna hiyo? Na lau tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tunakwenda sawa sawa? Tunasema yatanafasu liasubu lbalighu abra jihazin qasabi ay trinja system. Sawa? Kwa maana yatanafasu liasub, anapumua nani? Huyu ambaye anaitwa kijelele au kerengende, tena albalighu, yule ambaye aliyobaleghe. Maana hawa si wana hatua. Hatua ya kwanza anaanza anaitwa alyaraqa, alafu anaingia hatua ya pili anaitwa alhuriya. Akiwa alyaraqa anakuwa ni yule ambaye hana mabawa, hawezi kuruka. Alafu akiingia katika hatua ya alhuria anakuwa na mabawa lakini bado yani uwezo, yani ile nishati ya kutosha anakuwa bado hana, hawezi kupanda, hawezi kutengeneza mbegu kwa mwingine, si ndio? Alafu hatua ya tatu ni albaligh. Hii hatua ya albaligh anaishi kwa umri mfupi sana. Yani huyu kerengende we mzee ana uwezo wa kuishi miaka 10, lakini miaka mingi sana anaishi hapa katika hatua hii ya alyaraka na hatua ya alhuria. Akishafika albaligh anakaa wiki 6, yani wiki 4 mpaka wiki 6 anakufa. Lakini wakati huo anakufa anakuwa ameacha watoto malaki kwa mamilioni wanakuwa wamebaki hapa duniani. We mzee na miaka twako una watoto wangapi? Hata kamoja huna. Anakushinda kerengende. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa yatanafasu liasubu albalighu, anapumua huyu kerengende aliyobalighe, abra jihazin qasabi, kupitia katika sehemu inaitwa jihazun qasabi. Jihazun qasabi ni system ya mishipa ambayo inayofanya kazi ya yeye kupumua na kuwa katika hali iliyokuwa sawasawa. Katika lugha zenu mnaita trenja system. Hii trenja system kwa huyu Yasub, kwa maana kwa huyu ambaye anaitwa kerengende, ni mishipa mbalimbali ambayo inashughulika na masala ya kupumua au tunaita nini? Yani tunaita mabomba ambayo inafanya kazi ya yeye kuweza kupumua vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Kwa hali hiyo yatakawanu min thughuri tanfisiya. Kwa hali hiyo sasa, hiyo mishipa yenyewe imeambatana na nini? Imetengenezwa kutokana na vitu vinavyoitwa thughuru tanfisia, maana yake vijitobo vidogo vidogo, ambavyo vijitobo hivyo ndio vinampelekea yeye anakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kupumua. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sasa hivi vijitobo vidogo vidogo kwa lugha zenu nyinyi mnaita spiraco, yani ndio vijitobo vidogo vidogo ambavyo hivi vinapatikana kwa huyu mdudu ambaye anaitwa nani? Kerengende. Ndio anatumia kufanyaje? Kuvutia hewa, kwa maana kupumua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na wewe una vitu inaitwa khaishum. Khaishum ni hizi tundu za pua, na hapo ndani kidogo ya tundu za pua kuna vitu vinavyoitwa alghudad, kuna tezi maalum. Zile tezi zina moja katika kazi yake ya msingi ni tadfia, kutifanya hewa unayoivuta iwe na joto, lakini inachuja, inakuwa kama filter inayochuja ili hewa inayokwenda katika mapafu iende hewa safi, isiwe hewa yenye vumbi au mchanga au nini, kwa sababu ikiwa hivyo itakuletea madhara na unaweza ukafililia mbali, habari yako ikaishia hapo. Huyo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala ndio ameyafanya haya, sawa? Kwa hiyo yeye ana vitu vinavyoitwa spirako au vijitundu vidogo vidogo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamuumbia kupitia katika vitundu hivyo, ndio vinavuta hewa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Vitundu hivyo au spirako hizo zinafanya kazi gani? Tuwasilu loksijaina mubashara, inapeleka oksijeni moja kwa moja ilal khalaya, katika sehemu ya tishu zinazopatikana katika mwili wa huyu mwanadamu. Tena duna hajatin, duna alhajati lidami, bila ya kutegemea damu. Si tulisoma darasa lililopita tukabaini ya kwamba huyu kerengende yeye hana damu, ana vitu vinavyoitwa haimolif, ndio damu yake.
Haimolifu ni ule unyevunyevu unaopatikana katika sehemu ya nini? Ya tumbo lake, kisha unavutwa na kasehemu ambako kanapatikana juu kidogo ya mgongo wake, inaitwa mauqiu dhahari. Haka kaji sehemu sasa ndio kanakoeneza nini? Hii inaitwa haimolifu, sio damu. Tunaelewana vizuri eh? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii sasa kwa maana hizi thughur, kwa maana vile vijitobo vidogo vidogo ndivyo ambavyo vinavyoeneza nini? Oxygen katika mwili wake, duna alhajati lidami, bila ya kutarajia damu. We mwili wako ili oksijeni ienee mwilini, si unatarajia damu? Wakati damu inatembea na vitu vinavyoitwa hemoglobin, ambayo hii sasa ndio inakuwa inabeba oksijeni na kusafisha damu katika mwili wako. Lakini huyu yeye hana, yeye ana hivi vijitobotobo ambao kazi yake ndio vinachukua oksijeni na kutembeza katika ansija, katika tishu zote zinazopatikana katika mwili wake. Aliyoyafanya haya ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anasema ili tumjue Allah, tafakkaru fi khalqillah, wafanyeni tafiti viumbe wa Allah tabaraka wa taala, mtamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa basi, yatafarau dakhilu ljismi liwazaa au liwazaa aloksijina mubasharatan ila jamii alansija. Katueleza wazee mashekhe zetu wanasema yatafarau dakhilu ljismi, hii sehemu ambayo inayoitwa nini? Inayoitwa thughuru tanfisia, ambayo katika lugha zenu mnaita spirako. Allah subhanahu wa ta'ala amezifanyia tafarru, zimekuwa kama matawi, zina sehemu nyingi katika mwili wake. Liwazia aloksijaina, ili ziweze kufanyaje? Kueneza oksijeni mubasharatan, moja kwa moja, ila jamii lansija, kwenda katika tishu zote zinazopatikana katika mwili wake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini yujadu futhatun saghiratun ala janibai sadri wal batini, kunapatikana vijitobo vidogo vidogo, sawa, katika pembeni ya kifua chake upande wa kulia na pembeni ya kifua chake upande wa kushoto, na pembeni ya tumbo lake upande wa kulia na pembeni ya tumbo lake upande wa kushoto, kunapatikana nini? Vijitundu vidogo vidogo ambavyo ndivyo vinavyoitwa nini? Spirako, ambazo vijitundu vidogo vidogo tandhumu dukhula alhawai, vinapanga utaratibu wa kuingia kwa hewa, wa khurujihi, na kutoka kwake hewa. Yani hivi vitobo ndio Allah ameviumba kwa nani? Kwa kereng'ende, ambaye yeye anavuta hewa kupitia hivyo vitobo vipo katika kifua chake na tumbo lake, na ndivyo ambavyo vinavyovuta hewa kuingiza ndani ya mwili wake na kutoa hewa nje ya mwili wake, kama jinsi ambavyo ulivyo wewe unayo pua. Pua unavuta hewa kwenda ndani, na kwa pua hiyo unatoa hewa kwenda nje. Unavuta oxygen, unatoa thani oxide carbon, unatoa carbon dioxide. Tunakwenda sawa? Na yeye ndio hivyo hivyo anavuta kutokana na zile spiracle ambazo zipo katika kifua chake na katika sehemu ya tumbo lake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Manil fa'il, mfanyaji wa haya ni nani? La ahada illa Allah, hakuna yoyote aliyofanya haya isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Haya, hizi sasa, hivi vijitobo vidogo vidogo vinafanya kazi gani? Wataamalu kasamamati limani fuqdani lma, lakini vina kazi nyingine pia vinafanya. Inafanya kazi kama jinsi ambavyo unavyoona nini, unavyoona samamat, kwa maana valvu ina uwezo wa kufunguka na kufunga. Inafanya kazi ya namna hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuzuia mifumo ya maji isiweze kuingia katika mwili wake na asikose kabisa, asipoteze kabisa mifumo ya maji pia. Unajua huyu maisha muda mrefu sana anaishi kwenye maji, yaani kereng'ende muda mrefu sana anaishi majini, na ndio utaona pia wadudu ambao anaokula anakula ni wale wadudu wadogo wadogo, hasa katika hatua hii ya alyarqa na hatua ya alhuria, anakula wadudu wadogo wadogo, na wakati mwingine hata vijisamaki vidogo Ana uwezo wa kukamata na akala katika hali za namna hiyo. Huyo ndo Mwenyezi Mungu amemuumba huyu kerengende. Ukiyajua haya unasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na hapa ndo kwenye tauhidi ya kweli. Ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu ukweli wa kumjua, ukataka kumjua Mwenyezi Mungu upweke wake na utukufu wake na ukubwa wake, ni wewe kuwatafakari na kuwatafiti viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hii anafanya kaka samamat, kama unavyoona valve, anaweza kufungua na anaweza kufunga, sawa, katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika yatimu tabadulu lghazat, katika hizi spirako ndizo ambazo zina uwezo wa kufanya tabadulu lghazat. Pua yako wewe ndio inafanya tabadulu lghazat, yeye hizi spirako ndo zinafanya tabadulu lghazat, yani kuingiza na kutoa mifumo ya nini, ya hewa. Maana yake idkhalu oksijena, kuingiza hewa ya oxygen, wa ikhraju thani oxide carbon, lakini kadhalika na kutoa carbon dioxide. Yeye hafanyii kwa pua, anafanya kwa humu katika sehemu ya kifua na sehemu ya tumbo lake ndio inafanya kazi katika hali za namna hiyo. Ukiyajua haya unasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Unajifunza nini kupitia viumbe wa Allah? Sawa. Abra alintishari fi dakhili alqasabati alhawaiya, lakini haya yote inapita katika, inaenea katika mwili wake kupitia katika mishipa ya hewa, kwa maana hivyo vijitobotobo ndio vinapeleka katika maeneo hayo. Sasa kuna kitu kinachoitwa adhalatul batni, kwa maana misuli au mbavu zake zinafanyaje huyu kerengende ili kumjua Allah tabaraka wa taala. Moja, tusaidu fi dakhi lhawa, yani mbavu zake zinasaidia katika kuipush na kuisukuma ile hewa dakhila aljihazi alqasabi, yani kuelekea katika mishipa yake. Yani inapoingia basi hii sasa nini, kwa maana mbavu zake zinapushi ile hewa, ina uwezo wa kuingia na kwenda katika mishipa ya hewa. Kwa nini? Litaufiri taqati lazima, kwa ajili ya kutengeneza nishati ya lazima ambayo ni muhimu sana uwepo wake nishati hiyo katika mwili wake ili maisha yaweze kuendelea. Yani hewa ikiingia alafu ikapushiwa hiyo hewa na nini, na mbavu zake, sawa, hii inapelekea kutengeneza nishati katika mwili wake, yani mifumo ya kiumeme katika mwili wake, sawa. Tena mifumo yenyewe ya umeme iliyo lazima. Kwa nini? Litairani assarii, kwa ajili ya awe na uwezo wa kuruka haraka. Yani yale mabawa yake huyu kerengende yanategemea umeme ndio aweze kufanyaje? Kuruka. Bila ya nishati hatoweza kuruka. Sasa wakati anavuta hewa, namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia ile hewa inafanyiwa kama vile moyo jinsi unavyofanya. Unajua moyo kuna kitu kinachoitwa dhakhu dam, na hii hapa kuna vitu vinavyoitwa nini? Dhakhu, sawa, dhakhu hawa. Hii inasukuma hewa, lakini wewe moyo unasukuma nini? Damu. Sasa kwa ajili ya nini? Ili wewe moyo kutengenezee nishati. Ndio maana unaona mwili wako una joto, na yeye kadhalika, ili kusukuma vile ni kutengeneza nishati ili iwe na umeme na mabawa yake aweze kupiga vizuri. Bila umeme huyu kerengende hawezi kuruka, ujue. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, wewe unajifunza nini kwa kiumbe huyu wa Allah tabaraka wa taala? Tunakwenda sawa? Sasa tatanafasu aliyarqatu, huwa anapumua hawa wanaitwa aliyarqat. Aliyarqat ni ile hatua ya kwanza ya huyu nani, kerengende, wakati amezaliwa. Sasa hana uwezo bado, filmai mara kadhaa huwa anapumua katika maji. Hawa wana uwezo wa kupumua katika maji, sawa. Watastakdimu lkhayashim, na kuna wakati wana uwezo wa kutumia tundu hizi, yani ghalia mustaqima, katika sehemu zake, yani tundu hizi wana uwezo wa kuzitumia kwa ajili ya kupumua. Kwa nini? Liimtisasi loksijeni almudhab, kwa ajili ya kufanyaje? Ya kunyonya oksijeni inayotakiwa ili maisha yaweze kuendelea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watatahawalu ila tanafus alhawai inda albulugh, lakini kadhalika wakati huo sasa akishakuwa katika marhala albulugh, akai tena kwenye maji.
Huyu anakaa nchi kavu. Wakati huo sasa hizi zinageuka kuwa ni sehemu ya kupumulia, ya kuvutia hewa akiwa juu ya maji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa fi kilta almarhalatain, na katika hizi zote hizi hatua mbili, kwa maana hatua ile ya alyarqa na hatua ya alhuria, tadhharu liasibu shahiyatan nahama. Hapa sasa yasubu hawa, kwa maana hawa kerengende wanakuwa ni waroho sana na walafi sana, wanakula sana, yani wanakamata sana, wanakula sana. Wakati huu wanakuwa katika hali za namna hiyo, kwa sababu ndio vijana wenye nguvu wakati huo. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Na hapa wanajiandaa ili waje wafanye nini? Watengeneze watoto baadaye. Tunaelewana vizuri? Sio nyinyi mnakwenda majimu mnanyanyua mamili makubwa, majitu mengine mamili makubwa, alafu yakifika pale nyumbani hamna kitu. Sasa ndo nini? Ni hatari mzee. Sasa Yasubu yeye anachokifanya anaandaa kabisa mzigo wa maana. Anajua baada ya kufika tu katika balighi kazi yake itakuwa hii, kutia mimba tu. Sawa? Sasa wewe unaoa na una tutoto tuwili. Alafu una mpango wa kuongeza kangine. Ongezeni, mnashindwa hata na hawa Yasubu hawa. Sasa anajiandaa kabisa, anaandaa mzigo wa kutosha. Sawa? Kwa hiyo tadhaharu liasibu shahiyatan nahama. Wakati huo sasa utamuona huyu kerengende anakuwa ni mroho sana, lakini anakuwa mlafi sana. Idh tataghadha hadara ala almawaddi alhayawiyati saghira. Hapa utaona sana kula vijidudu vyote vile vidogo vidogo. Nzi akikaa vizuri upande wake anakamatwa, analiwa. Tena inasemekana kwa siku ana uwezo wa kula mpaka mbu 100,000. Kwa sababu kerengende ana uwezo wa kula mpaka mbu 100,000 ndani ya siku hii moja. Kamata na anatafuna na hakosi mzee, target zake jinsi alivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumbia. Kwa ana uwezo wa kukamata baadhi ya vijidudu akatafuna, sawa. Lakini kadhalika arjulu liyasub, miguu yake sasa huyu kerengende ipoje? Mwenyezi Mungu namna alivyomuumbia, tamtaliku liyasibu sittata arjuli, huyu yasub kwa maana kerengende, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na miguu sita. Miguu yake ni mingapi? Sita. Sitata arjul. Tulisoma darsa la mdudu gani tukamuona na miguu minane? Mnamkumbuka? Kuna mdudu tulimsoma hapa ana miguu mingapi? Ana miguu minane. Sasa huyu Yasubu yeye ana miguu mingapi? Sita. Sawa. Kwa hali hiyo sasa mughattati bi ashwakin, lakini miguu yake Mwenyezi Mungu alivyoiumba imezungukwa na miba, ina miba miba ile miguu yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani hapa ndio utamjua Mwenyezi Mungu ni nani. Yani miguu ya yule kerengende namna alivyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ameiumba na ina miba miba ile miguu yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena daqiqatin, miba yenyewe midogo midogo, wa hiya musammamatun khasisan lilqanasi watathabuti. Nayo hiyo miguu na hiyo miba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika miguu ya nani? Ya kerengende, ni maalum kabisa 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 lilqanas, kwa ajili ya kumkamata kiwindwa chake. Akishakamata kile kiwindwa akimweka pale katika ile miguu, mzee huwezi kutoka, kwa sababu ile miba inamziwia vizuri ili afanywe chakula kwa usahihi zaidi, atafunwe, habari yake imekwisha. Sawa. Watashabbut, lakini kadhalika na awe na uwezo wa kuweza kumng'ang'ania vizuri. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Walaisa lilmashi hadhihi al-arjul, lakini miguu hii Mwenyezi Mungu hajamuumbia eti ili atembelee. Ile miguu ni rasmi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kukamata tu. Ni sawa na jinsi ambavyo unavyoona miguu ya helikopta. Wewe umeshawahi kuona miguu ya helikopta ile imeumbwa kwa ajili, ni kwa ajili ya kutua tu pale pap, kisha tua basi, na yeye ndio yuko hivi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Lakini miguu yake qawiyan, qawiyatun, ina nguvu sana. Miguu ya huyu mdudu ina nguvu kweli kweli, sio rahisi. Watushakilu salla, Lakini namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoiumba, yani unaweza ukahisi kama ni kikapu cha kuhifadhia wale anaowakamata. Tunakwenda sawa? Tena liltiqati alfaraisi, kwa ajili ya kukamata wale viwindwa na kuwahifadhi vizuri. Miguu yake inaweza kufanya hivyo. Mathalu albaudh wadhubab, mfano wa mbu pamoja na nzi. Akishakamata mwanaume ana uwezo wa kuwahifadhi vizuri, atakula baadaye. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Lakini haya ana uwezo wa kuyafanya wakati gani? Athnaa tayran haithu nadiran ma tastakhdimuha ala al-ardi, wakati anapokuwa anaruka, yuko angani, kamuona nzi au kamuona mbu au kamuona mdudu yoyote yule, kaweka tageti yake pap, kaenda kamkamata yule mdudu, basi yani miguu yake namna ilivyo anafanya kama unavyoona kikapo, ana uwezo wa kumuhifadhi vizuri kabisa, akaenda nao sehemu salama, akaanza kumfanya supu kama inavyotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani wewe ukimwona yule mdudu na maalumati haya unayajua, unasema nini? Unasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Haya ndio mambo ambayo tunayotakiwa kuyajua ili kumjua Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema tafakkaru fi khalqi llahi wala tufakkiru fi dhati llah, watafakarini, watafitini viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimtafiti yeye Allah mwenyewe. Mkitaka kumjua Mwenyezi Mungu watazameni viumbe wake. Mkitaka kumfahamu ukubwa na utukufu wa Allah watafitini viumbe wake, utapata kufahamu katika hali za namna hiyo. Zamani hawa wanasayansi walikuja wakasema kwamba Qur'ani inaongopa, alafu baadaye wakarekebisha maneno yao. We mzee, umesikia? Mwenyezi Mungu anasema katika uumbaji wa mwanadamu, aya za kwanza si zinaeleza uumbaji? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalami allama linsana ma lam ya'lam. Umeziona hizi aya? Wewe hizi aya ndo zimebeba dunia, ulimwengu mzima. Lakini liulil albabi, lazima uwe mtu lubun. Ukiwa mtu lubu ndo unajua hayo, lakini ukiwa akili yako ni ile ya kuambiwa sanadi na ukaishia hapo, habari yako imekwisha mzee. Wewe unaanza kunielewa sasa, kwa sababu mtume anaambiwa iqra, soma, wakati yeye ni nabiyul ummi, ni mtume ambaye asiyejua kufanyaje kusoma wala alafu anaambiwa soma. Wewe unaelewaje hapo? Haya, aliposema ma ana biqari, mimi si msomi. Aliposema hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia iqra bismi, sio kwa ajili yako wewe ujue, wewe kama wewe hutoweza, lakini bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Anaanza kumwambia uumbaji. Haya, wakati mtume bado anatafakari nini, hapo Mwenyezi Mungu anamfafanua sasa, khalaqal insana, huyo Mwenyezi Mungu amemuumba nani? Mwanadamu, min alaqi, kutokana na pande la damu. Mwanadamu ameumbwa kutokana na nini? Pande la damu. Haya, aya zingine zikaja zikashuka zikashuka mpaka ikaja aya moja, yaani ikaja katika sura moja, ikaja aya zinasema hivi: falyanzuril insanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiqi yakhruju min baini sulbi wataraibi. Hapa wanasayansi wakasema katika vitu vya uongo ambayo Qur'ani imesema ni hapa. Mwanzoni wanasema ilikuwa mwanadamu anapokwenda kukutana na mwanamke, katika mbegu zile za mwanaume kulikuwa kuna watu wadogo wadogo. Wale watu ndo anaenda kukaa katika tumbo la mama, wanakuwa kule, wakishakuwa baadaye wanazaliwa. Mwanzoni walisema hivyo, wakasema hii Qur'an imetudanganya. Kisha wakasema hii aya nasema falyanzuril insanu mimma khuliqa, mwanadamu atazame kaumbwa kutokana na nini.
Akikosa jibu, Mungu anampa jibu, anasema hivi: khuliqa min ma'in dafiqi, ameumbwa kutokana na maji yanayoruka kwa spidi ya hali ya juu. Maji hayo yakhruju min baini sulbi, yanatoka baina ya uti wa mgongo, wataraibi, na kifua cha mwanamke. Wakasema unaona uongo huu, sisi tumebaini kisayansi, inaonekana mbegu za mwanaume zinatengenezwa kwenye korodani na yai la mwanamama linatengenezwa katika sehemu, katika kanati zinazoitwa tabwidhi, ambazo ni kiwanda maalum ndio kinatengeneza mayai, na hakipo kwenye kifua, kipo katika tumbo la uzazi. Qur'an inatuambia inatoka kifuani, alafu huku anatuambia kwa mwanaume inatoka mgongoni. Sayansi inasema korodani ndio inayotengeneza mbegu za kiume, na ndio kweli, kwani uongo? Lakini kadhalika na mwanamke, mayai hayatoki kifuani, yanatoka kwenye fuko la uzazi. Qur'an inatuambia kifuani. Hatuoni kama hapa tunaongopewa na hii Qur'ani? Wewe unatokaje hapo wewe mzee? Eh? Ni kweli mbegu zinapatikana kwenye korodani kwa mujibu wa sayansi? Ni kweli, na hata kwa mujibu wa Qur'ani ni hivyo hivyo, wala hamna shida. Je, ni kweli uzazi wa mwanamke unatoka kifuani kwa mujibu wa sayansi? Hapana. Qur'ani mbona nasema inatoka kifuani? Qur'ani iko mbele ya wakati. Sasa ukitaka majibu nifate, nitakupa majibu sahihi kabisa na utaridhika. Maana yake nakupa kwa haraka haraka. Maana yake iko hivi, kuna vitu viwili hapa. Kitu cha kwanza, wakati mwanadamu anaumbwa katika tumbo la mama, akiwa huyu mwanadamu ni mwanamume, ndani ya mwili wa huyo anayeumbwa akiwa ndani ya tumbo la mama, miongoni mwa vitu ambavyo vinaanza kuumbwa mapema ni korodani. Na hii korodani yenyewe inakuwa juu, yani ndani ya mwili wa huyo anayeumbwa inakuwa juu ya figo katika sehemu ya uti wa mgongo, imeshikamana na uti wa mgongo juu ya figo mwanzoni wakati inapoumbwa. Kwa hiyo itakwenda inashuka tadrijian, taratibu taratibu, mpaka mwezi wa 8 wa ujauzito ndio inatoka nje. Kwa hiyo Qur'ani inaongea aslul mas'ala pale kwenye asili yake palipoanzia. Tunaelewana vizuri? Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, Qur'ani imesema baina sulbi wa taraibi, baina ya uti wa mgongo. Sawa, ukisikia baina manake ni pale panapozunguka sehemu hizo. Kote huku ni baina. Sasa hapa ndani kuna vitu vinavyoitwa jihazu alhadhmi. Kuna system ya umeng'enyaji wa chakula. Ili mbegu zipatikane lazima ule. Ukishakula kile chakula kitameng'enywa. Baada ya kumeng'enywa, mwili utachukua kila kinachohitajika utapeleka mahala pake. Pia patachukuliwa na katika hicho chakula kitapelekwa sehemu panapohitajika kuandaliwa mbegu za kiume. Ni hapa hizo steri nani, mambo yote yanafanyika hapa. Tunaelewana vizuri? Huyo ni kwa mwanamume. Kwa hiyo Qur'ani iko mbele ya wakati. Kwa mwanamke ukimsoma al-Imamu Ali ana maneno anasema, maul mar'ati min thadiyaiha, anasema maji ya sehemu za kike yanatokana katika matiti ya mwanamke, na ndio ukweli. Wewe hujaoa, ukioa utajua. Mwanamke akiwa mkavu katika sehemu za siri hapati ujauzito, na akipata ni kwa tabu sana. Kwa lazima kuwe na asili ya unyevunyevu, ndio ambao unaweza kupelekea huyu mwanamke akapata. Sasa ukidili na zile titi za mwanamke, yale maji yanapatikana. Kuna vitu vinavyoitwa alqanawatu fi futhati almahbal. Kuna zile kanawati ni vitu ambavyo vinavyoitwa nini? Vinaitwa yani zile tezi. Hizi tezi ufunguo wake wa kuzifungua unapatikana kwenye chuchu, ili papatikane nini? Yale maji maji ambayo haya maji maji ndio tayarun maiyun mukawan min ifrazati almanawi ila habli almanawi, ndio ili wale chromosomes waweze kuogelea lazima kuwe na unyevunyevu. Hakuna huo unyevunyevu mzee, ujauzito ni shida kupatikana.
Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Qur'ani iko mbele ya wakati. Jamaa wakaja baadaye wakarekebisha, wakasema tukisema hivi tunazingua, inaonekana hatuna ilmu. Wakabadilisha wakasema Qur'ani bwana imesema sawa. Wakapita kwa njia nyingine na kwa lugha zao, lakini ndio mambo yale yale ya Qur'an. Wewe ujisifii kuwa Muislamu bado unabakia nyuma, unasubiri nini? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Na la mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa mkononi mwangu nao mkono wa Idi.
Fahamu kwamba ni mjumuiko wa vitu 14 vilivyosagwa na kuwa unga, ni pamoja na karafuu, filfil abyadhi, filfil aswadi, kungumanga, tangawizi, mjafari, holinjan, mbegu za msonobari, habati rishad, basbas jauza, juisi ya kitunguu maji na asali halisi ya nyuki.
Wewe mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu.
Ni dawa ya kisuna iliyo madhubuti kwa kuleta utamu katika tendo la ndoa kwa mke na mume.
Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Hakuna tena maumivu ya tumbo, ni raha juu ya raha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Hurejesha hisia zilizopotea, huondoa uvimbe kwa kina mama na hupangilia ada,
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako.
Maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
na pia huzibua mirija ya uzazi kwa akina mama. Pili, huwapa ladha kina baba na huwaondoshea mfumo jogoo. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.